Siku ya leo tuko hapa katika ofisi hizi za chama Zanzibar kwa ajili ya kufanya usafi, usafi ambao tupo katika maazimio ya wiki la siku ya Karume, manake Karume Day, na kama historia yetu inavyotuonesha kwamba muasisi wetu kaburi lake limo ndani, lakini hata kuna baadhi ya vikao na mambo mengine mengi ambayo yaliotafuta uhuru katika nchi yetu yalifanyika humu ndani. Kwa hiyo eneo hili ni moja kati ya maeneo ya kihistoria hapa kwetu Zanzibar, tukasema tuje tuanze hapa. Lakini vile vile sisi kama HIMAHIMA tumefarajika sana, kwa sababu pasipokuwa na kushirikiana na manispaa ya mjini tusingefikia hatua hii. Kwa hiyo zoezi hili tumeshirikiana kwa karibu sana na manispaa ya mjini chini ya uongozi wake wote, na viongozi wao hapa baadhi yao wapo, tunafanya nao kazi. Kwa hiyo wito wetu mkubwa kwanza kwa vijana, lazima tuwe tunajua historia, la kwanza. La pili, tuwe tunaenzi maeneo ya waasisi wetu, manake tukianza kuwapoteza wao katika historia zao, tukumbuke na sisi mwisho wa siku tutakuwa hatuna historia, watakaokuja na sisi watazipoteza historia zetu.
Sisi taasisi ya HIMAHIMA walipokuja kuomba kushirikiana na sisi katika swala hili la usafi, kwanza niwashukuru sana. Na sisi kama baraza la manispaa tunasema kuwa swala lote la usafi kwanza ni jukumu letu katika manispaa. Kwa hiyo inapotokea taasisi kama hizi au makundi mbalimbali inapotaka na mashirikiano na sisi, sisi tupo tayari muda wowote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni.
Kwanza tujue kwamba hakuna siasa kama hakuna jamii. Sawa, na ili tuishi vizuri na jamii lazima kuwe na siasa. Kwa hivyo, na pia hakuna usafi kama hakuna jamii. Kwa hivyo shughuli hii ya usafi inaenda sambamba na jamii, lakini pia kwenye shughuli hii ya usafi tuenda sambamba na kuhamasisha jamii kwamba kuna siasa, lakini pia kuna maisha baada ya siasa.
Kwanza kabisa sisi chama tumelipokea hili suala kwa mikono miwili na tumelipokea kwa moyo, manake imetupa hamasa kubwa kwamba kuona tumedhamiria kufanya usafi na wenzetu wamekuja kutuunga mkono, kwa sababu suala la usafi ni mazingira na mazingira ndiyo uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo kama hapa hii ilikuwa ni bustani ambayo ni migomba ambayo sasa imekuwa ni mingi sana kiasi ambacho inaleta taswira mbaya, ambalo badala ya kuwa ni bustani au konde sasa limekuwa ni chaka ambalo linaweza likasababisha kwa namna moja au nyingine kutokea matukio ambayo hayaendani kabisa na malengo ya chama au hayaakisi dhamira ya hili eneo husika. Kwa hiyo hili suala la usafi kwetu sisi ni suala la kitaifa, na sisi tumo katika kuunga mkono pia sera ya kitaifa katika kuboresha na kudumisha mazingira. Kwa hiyo naweza kusema hivyo kwamba tumelipokea kwa mikono miwili kwa kuungwa mkono na wenzetu kwa hali na mali, na sisi kama unavyotuona hapa tunatoka jasho kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba.